Good morning, good morning. Mambo vipi? Mko poa? Habari za kazi? Mambo yenu yanaendaje? Nawashukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kucomment chaneli yetu. Asanteni kwa ushauri, asanteni kwa kila kitu, asanteni kwa kila kitu. Ninawashukuru sana. Mungu awabariki. Mzigo mpya umeingia. Dada, mbona kama unataka kunichoma na mimi mwenyewe mpendwa? Umependeza leo. Hujachukua kijiti, utadondoshea chini huo moto. Chukua kijiti. Ehe. Good. Nataka nikwambie pole kwa uzembe wako. Jamani, tumeshaingiza vifaranga vipya kama ambavyo mnaona, tumeshaweka chakula hapa chini. Nimesikitika kidogo, nimekosa backbone, nimechukua Silverland starter. Lakini shida ya hii Silverland starter, punje zake ni kubwa. Yaani punje zake hii Silverland starter ni kubwa, kwa kweli ni kubwa ukilinganisha na zile za backbone. Anyway, watapambana kwa sababu hata mwanzo tulikuwa tunatumia hizi hizi. Mungu ni mwema, tumefanikiwa kupokea vifaranga leo hata bila hata kujua. Ilikuwa tupokee Ijumaa au Jumamosi, lakini tukashindwa. Hey, umependeza dada, nywele zako hatari hatari. Si utabasamu. Mtu anapokupongeza unamwangalia, unatabasamu, eh? Umesuka zote zile rasta.
Zingine zimebaki.
Ai, fundi wako akukuomba nipatie mimi nisuke. Okay, jamani niko na mdada wangu hapa. Nimwambia anatakiwa kupendeza bwana. Sasa anakuja kazini ovyo ovyo hivi. Cheki alivyopendeza. Si niangalie. Ah! Karibu napokea mahali. So tumepokea vifaranga. Tumepokea vifaranga wetu. Moto usiukoke tena eh? Sababu hali ya hewa sio mbaya sana. Tumepokea vifaranga wetu kama ambavyo mnawaona. Nimepokea vifaranga 101. Lakini vitatu vidhaifu sana. Vitatu ni vidhaifu sana. Nimejaribu kuviinua, kuvipiga piga kidogo nini, lakini ni vidhaifu sana. Na hapa ndo wanakunywa maji. Naona sasa. Siku hizi siwekagi mawe, lakini wewe unaanza kufuga, weka mawe kwenye maji. Usije vifaranga vyako vikafia kwenye maji. Usidharau haya maji. So kama mnavyoona mambo ndo hivi. Tumeshapokea. Tumepokea vifaranga 101. Wameniongezea kimoja tu. Kimoja tu this time around. Basi tunamshukuru Mungu. Kama ambavyo unaona keji yetu ni hii. Tumepunguza hizi singboard kwa Saso kule na tumewaletea hawa. Kama ambavyo mnaona mambo si haba, na moto wetu huo hapo. Wanang'ang'ania maji, sijui yale mengine kule hawajayaona, lakini watakuja tu. Hayo maji nimechanganya dawa tatu. Of course ni dawa mbili, Trimafam na Amin Toto, lakini pia nimeweka na glucose. Wamechoka sana jamani, wamechoka sana. Wageni jamani, muangalie hizi dawa. Ndizo dawa ambazo tunatumia kupokelea vifaranga wetu. Tunaelewana jamani? Tumetumia hizi dawa. Hizi ndo dawa kila siku tunatumia kupokea vifaranga wetu na tunatoka na zero death. Hizi dawa ni muhimu sana kulelea vifaranga wote. Dawa hizi ni muhimu sana. Kwa hiyo tumeshachanganya hizi dawa mbili, Amin Toto na vitamin, lakini tumeweka na glucose. Kwa hiyo hayo maji hapo yatawasaidia kupata appetite ya kula, lakini hayo maji hapo yatawasaidia kupata nguvu na uchovu wa safari utaondoka. Lakini hayo maji hayo pia watapata kuponywa na kutibiwa vitovu, kukausha vitovu. Ndo kazi ya Trimafam, kutibu ugonjwa wa matumbo ambao unaona wakija tu wanaanza kuharisha harisha. Ndio hiyo inasaidia kukausha hiyo harisha harisha, lakini pia inasaidia kukausha vitovu. Trimafam inasaidia kukausha vitovu. Tunaelewana jamani?
Tuko pamoja ndugu zangu, yeah. Kwa hiyo Mungu ni mwema, tunamshukuru. Twende pamoja na hivi vifaranga jamani mpaka mwisho. I'm not okay, sijisikii vizuri sana, afya yangu haiko vizuri, but in God we trust, everything gonna be alright. Yaani hawa ni kwamba hawajagundua kwamba kuna maji mengine kule. Yaani hao wanagombania tu haya maji hapa, mimi hata siwaelewi. Mpaka watakapokuja kugundua kumbe vyombo vya maji viko vingi, basi watapunguza hii jamu yao hapa. Lakini waliposhuka tu hapa nilikuwa sijaweka chakula, walikuwa wanahangaika kweli, wanakimbia huku na huku huku na huku kutafuta chakula. Sasa hivi wanaendelea vizuri sana. Vizuri sana. Siko vizuri, najisikia vibaya, sijui ni BP, sijui ni nini. Na sina historia ya BP, lakini nikipata mshtuko huwa inashukaga tu pop. Nahisi nina shida hiyo. Sababu sisikii vizuri, sisikii nguvu mwilini, I'm not okay. It's like I'm disappointed. God help me. So tutaendelea kuwasiliana baadaye jamani. Mungu awatunze sana kwa ajili yetu. Jua tu vifaranga ndio tumeanza nao. Wageni, stay tuned. Tuende pamoja hatua kwa hatua. Ciao.